Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'a min kulli aibi kaannaka kad khuliqta kama tasha'u. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuhal mustami'una wal mushahiduna alkiram. Na wapenzi watazamaji, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, mwendelezo wa tafsiri za ndoto za sura za Qur'ani. Leo tutaanzia sura ya 46 na kuendelea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Naam, ndugu zangu watazamaji, wanawachuoni wanaendelea kutueleza ya kwamba maraa kaannahu yaqra'u surata al-Ahqaf, ya kwamba mwenye kuota ya kuwa yuwasoma suratul Ahqaf, yani yoyote mwenye kuota anasoma suratul Ahqaf ambayo ni sura ya 46, raa al-ajaibu fi dunya, raa al-ajaibu fi dunya. Ndoto hiyo tafsiri yake ni kwamba ataona maajabu duniani, ataona maajabu duniani. Maajabu haya ni ya mafanikio ambayo hakuyatarajia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ndoto ya 46 ama sura ya 46, Suratul Ahqaf, mtu mwenye kuota yuwaisoma. Ama sura ya 47 ni Suratu Muhammadi, Suratu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wanaendelea wanazuoni wanasema, waman raa yaqra'u suratu Muhammadi, na mwenye kuota yuwasoma suratu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, hasunati siratuhu, ndoto hiyo inaashiria au inamaanisha hasunati siratuhu, sira yake itakuwa nzuri, kwa maana maisha yake yatakuwa mazuri, historia ya maisha yake itakuwa nzuri biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, historia yake ni nzuri ya kupendeza. Kadhalika mwenye kuota yuwaisoma suratu Muhammadi, basi historia yake ama sira yake ama maisha yake yatakuwa mazuri. Naam, ama sura ya 48 ni Suratul Fatihi. Kwa hivyo wanasema wanawazuoni, waman yara kaannahu yaqra'u surata al-Fathi, na mwenye kuota usingizini ya kwamba yuwasoma Suratul Fathi, sura ya 48, wanasema wanawazuoni, wufiqa liljihadi, mtu huyo atafanikiwa. Maanake Mwenyezi Mungu atambariki jihadi, yani atafanikiwa katika jihadi, katika mapambano katika mapambano ya kiroho, kimaisha, au mapambano ya au katika mapambano na maadui zake, wale maadui zake ambao watakuwa wakipambana nao, basi atawashinda biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na atafanikiwa mafanikio makubwa kabisa ya kiroho, kimaisha na kadhalika kwa upande wa kupambana na maadui zake. Taib, lakini wanaendelea wanawazuoni wanasema ndoto ama sura ya 49 ni suratu Al-Hujurat, suratu Al-Hujurati ambayo hiyo ni sura ya 49. Sasa wanasema waman yaqra'u surata Al-Hujurat, na mwenye kulala akaota yuwasoma suratul Hujurat, ambayo ni sura ya 49. Wanasema yasilu rahimahu, ndoto hiyo inamaanisha au inaashiria atadumisha uhusiano wake na ndugu zake, kwa maana uhusiano wake na ndugu zake utakuwa mzuri na ataudumisha kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatokata uhusiano wake na ndugu zake, uhusiano wake na ndugu zake atakuwa ni mwenye kuudumisha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tudumishe uhusiano na ndugu zetu, tusiwakatae ndugu zetu, tusiwakatae ndugu zetu, tudumishe uhusiano na ndugu zetu. Naam, hiyo ni sura ya 49 ambayo ni Suratul Hujurat. Yoyote mwenye kuota yuaisoma, maana yake atadumisha uhusiano wake na ndugu zake. Taib, ama sura ya 50 ni Suratu Qaf. Suratu Qaf. Asa wanasema wanawazuoni, waman yaqra'u surata Qaf, na mwenye kuota yuwasoma Suratu Qaf ambayo ni sura ya 50, wusia alaihi rizquhu, wusia alaihi rizquhu. Ndoto hiyo inamaanisha atapanuliwa riziki yake, manake atabarikiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ataifanya riziki yake kuwa pana kwa rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana atabarikiwa kwa upande wa riziki yake, kwa maana Mwenyezi Mungu atampa riziki pana sana kwa rehma zake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo ukiota unasoma Suratu Qaf, ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu na muombe Mwenyezi Mungu aipanue riziki yako na iwe riziki ya halali. Taib, hiyo ni sura ya 50, Suratu Qaf. Ama mwenye kuota yuwasoma Suratu Dhariyat, Suratu Dhariyat ambayo ni sura ya 51. Wanasema wanawazuoni, mwenye kuota yuwasoma sura ya 51 ambayo ni Suratu Dhariyat, wanasema kana marzuqan min alharthi wazar'i. Ndoto hiyo inamaanisha mtu huyu atakuwa ni mwenye kubarikiwa na kuruzukiwa kilimo na mazao wazar'i, na kupanda. Manake akipanda mtu huyu atafanikiwa, akipanda mtu huyu atafanikiwa, akilima mtu huyu atafanikiwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku kilimo, atamruzuku, atambariki katika kilimo chake. Manake wewe ukilala ukaota unasoma sura ya 51 Suratu Dhariyat, basi ukilima Mwenyezi Mungu atakuruzuku na utabarikiwa na utafanikiwa kupitia kilimo chako. Hiyo ni sura ya 51 Suratu Adhariyati. Lakini wanaendelea wanawazuoni wanasema, na mwenye kuota yuwasoma Suratu Turi. Suratu Turi ni sura ya 52, ni sura ya 52. Wanasema dallat ru'yahu ala annahu yujawiru Makka, ala annahu yujawiru Makka. Wanasema ndoto hiyo inamaanisha, dallat ru'yahu, inamaanisha ndoto yake, ala annahu, ya kwamba mtu huyo yujawiru Makka, ataishi jirani na Makka, ataishi jirani na Maka. Hapa imetajwa Maka, lakini kiujumla ataishi jirani na ile miji mitukufu, ataishi jirani na miji mitakatifu kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiota unasoma Suratu Dhariyat, ukiamka muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie ndoto yako iwe ya mafanikio, ufanikiwe kupitia ndoto hiyo, mafanikio ya kuishi jirani na miji mitukufu. Taib. Lakini wanaendelea wanasema wanawazuoni, na mwenye kuota yuwasoma Suratu Najmi. Suratu Najmi ni sura ya 53, ni sura ya 53. Wanasema mwenye kuota yuwasoma Suratu Najmi, ruziqa waladan jamilan wajihan, Ruziqa waladan jamilan wajihan. Wanasema mwenye kuota yasoma Suratu Najmi, ndoto hiyo inamaanisha ama ni ishara ya kuruzukiwa mtoto mzuri wa jamilan, manake mtoto mzuri, wajihan, tena mtoto atakayekuwa na heshima, mtoto atakayekuwa na tabia njema, lakini kadhalika huyo mtoto atakuwa ni mwenye wa sura njema. Jamilan ni mtoto ambaye atakuwa ana sura nzuri, mashallah, barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao watoto wenye tabia njema kwa wazazi wetu. Taib. Na wanaendelea wanazuoni wanasema, na mwenye kuota yuasoma Suratul Qamari. Suratul Qamari ni sura ya 54, ni sura ya 54. Mwenye kuota yuasoma Suratul Qamari wanasema fa innahu yusharu wala yadhurruhu, yusharu wala yadhurruhu. Wanasema mwenye kuota yuasoma Suratul Qamari, basi ndoto hiyo inamaanisha huyu mtu atarogwa, lakini hatopata madhara. Manake madhara ya huo uchawi hautamsababishia madhara. Mwenyezi Mungu atamuhifadhi na uchawi ambao atarogwa hautamsababishia madhara, kwa maana hatodhurika kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini atarogwa mtu huyo kwa tafsiri au kwa maana ya ndoto hiyo. Yani ukilala ukaota unasoma Suratul Qamari, Suratul Qamari ambayo ni sura ya 54, basi ndugu yangu ujue wazi utarogwa ama umesharogwa, lakini hautadhurika na huo uchawi. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Tayib. Lakini wanaendelea wanasema, na mwenye kuota yuwasoma Suratul Rahman, yoyote mwenye kulala akaota yuwasoma Suratul Rahman, ndoto hiyo inamaanisha nala fi dunya ni'ma, fi dunya an-ni'ma wa fil akhirah arrahma. Mashallah, wanasema mwenye kulala akaota yuwasoma Suratul Rahman, basi atapata duniani neema na baraka, manake atapata neema nyingi sana na baraka za Mwenyezi Mungu hapa duniani. Wa fil akhirati, na akhira, arrahma, atapata rahma, yani atapata rehma. Rehma maana yake ni huruma, manake atahurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie duniani neema na akhira huruma. Mwenyezi Mungu atuhurumie tukifika akhira, na hapa duniani Mwenyezi Mungu atuneemeshe kwa rehma zake. Kwa hayo niliyoyasema, ndugu zangu watazamaji, naomba kwa leo tusimamie katika ndoto hiyo ya 55, na usikose kufuatilia muendelezo wa tafsiri za sura za Qur'ani. Na kwa wale ambao mtahitaji tafsiri ya ndoto zenu, ndoto binafsi tuna tafsiri kwa sadaka. Tuna tafsiri kwa sadaka. Ndoto binafsi tuna tafsiri kwa sadaka. Utatuma sadaka yako kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 0652 28 63 23, kisha utatuma ndoto yako au utatupigia, utatuhadithia ndoto yako. Na kwa wale ambao mtahitaji tiba, unahitaji dua za kubatilisha uchawi, hasadi, dua za kuondosha mashaitani, tuwasiliane kupitia nambari zetu hizo. Sina la ziada. Naitwa Imam Shaabani Ramadhani Mponda. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.